Karibu, hii ni Jumatatu na nakupeleka viwanjani. Mimi ni Jacob Mbuya. Waziri wa michezo Nape akabidhiwa uwanja wa Uhuru baada ya kukamilika na kuvitaka vyama vya michezo nchini kuchangamkia nafasi ya kufungua ofisi uwanjani hapo. Lakini TAKUKURU mkoani Morogoro imemfikisha mahakamani katibu wa chama cha soka mkoa wa Morogoro MMFA kwa tuhuma za kutoa rushwa wakati wa uchaguzi. Tuungane na Fatuma Likwata ambaye yeye ana taarifa zaidi.
Waziri wa Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo Nape Nnauye leo amepokea uwanja wa Uhuru tayari kwa matumizi baada ya kukamilika kwa matengenezo yaliyodumu kwa miaka 3. Waziri Nape amesema uwanja huo pia utatumika kwa kutengeneza ofisi za vyama mbalimbali vya michezo nchini.
Vyama vya michezo ambavyo vinataka ofisi hapa vinaweza kuleta maombi yao wakapewa ramani, hata kesho tuko tayari waanze kujenga.
Uwanja huo uliojengwa na kampuni ya Wachina ya Beijing Construction umegharimu bilioni 12 za Kitanzania. Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoa wa Morogoro leo imemfikisha mahakamani katibu wa chama cha mpira wa miguu manispaa ya Morogoro MMFA Kafale Maharagande kwa tuhuma ya kutoa rushwa ya chakula chenye thamani ya shilingi milioni 1,500,000 kwa wajumbe wa chama hicho wakati wa uchaguzi uliofanyika Julai 24 mwaka huu. Mbele ya hakimu mkazi wa wilaya ya Morogoro Ivan Msaki akisoma mashtaka, mwendesha mashtaka toka TAKUKURU mkoa wa Morogoro Cleonce Cleophas amedai kuwa mtuhumiwa huyo anadaiwa kutenda kosa hilo Julai 24 mwaka huu wakati wa uchaguzi wa chama hicho katika ukumbi wa manispaa ya Morogoro, ambapo inadaiwa alitoa rushwa hiyo kwa lengo la kuwashawishi wajumbe waweze kumchagua, shitaka ambalo amelikana mshtakiwa. Katibu huyo amefikishwa mahakamani ikiwa ni mwezi mmoja tu tangu kufanyika kwa uchaguzi huo, ambapo Maharagande alitangazwa mshindi katika nafasi ya katibu mkuu ambayo alikuwa akigombea kwa mara ya pili. Katika shtaka hilo, dhamana kwa mtuhumiwa ilikuwa wazi kwa wadhamini wawili na kwamba kesi hiyo itaendelea Septemba mosi mwaka huu baada ya mahakama kueleza upelelezi umekamilika.
Asante Fatuma Likwata kwa taarifa hizo na zinatukamilishia viwanjani usiku huu. Lakini kwa taarifa zaidi tembelea tovuti yetu www.habariclouds.com, akaunti yetu ya Twitter Clouds TV Habari, Instagram Clouds Habari, Facebook Clouds News, lakini YouTube Clouds TV Habari. Unaweza ukatuma ujumbe wako kwa njia ya SMS au kupitia WhatsApp na namba zetu ni 0798 885 045. Mimi ni Jacob Mbuya kwa niaba ya wote walioandaa na kukuletea habari, lakini kabla sijaondoka nataka nikuonyeshe jinsi wanahabari walivyosherehekea siku ya kuzaliwa na mwenzao au kaimu mkuu wa chumba cha habari Jerome Risasi. Hivi ndivyo ilivyokuwa.
She got me dancing, party, fiesta.
Sasa naomba nikuage nikutakie usiku mwema. Hivyo ndivyo Jerome Risasi alivyosherehekea siku yake ya kuzaliwa akiwa na wafanyakazi wenzake wa chumba cha habari, na mimi nimtakie heri ya kuzaliwa, aishi miaka mingi. Mimi ni Jacob Mbuya, nilikuwa na mwenzangu Haris Kapiga. Mpaka kesho tena,